Katika madrasa yetu hii. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye tukio lililotukusanya hapa, tunao vijana wetu ambao walizaliwa katika kijiji hiki cha Magodi, lakini kwa sasa hivi tunao katika Markaz Alhaji Masudi Islamic Center iliyopo pale Dar es Salaam Chanika, ambapo wanasoma mafunzo ya dini kwa sasa, wako pale. Kwa hiyo leo wapo hapa, wamekuja katika kijiji chao kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walichokifuata kule ni kusoma dini, na kinachotakiwa wakishasoma waje kwenye mji wao na wao waweze kusomesha wale wenzao ambao wamewakuta hapa waweze kuwasomesha. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kuna mada ambazo kwamba zimeandaliwa kwa ajili yao. Tutambue kwamba wao ni wanafunzi bado wanajifunza, na huwa hata ndege akizaa mtoto wake huwa mara nyingi anamfundisha kuruka. Basi iko siku anaruka, anafika pale anadondoka, anaruka, anafika anadondoka, mwisho wa siku anazoea. Kwa hiyo na sisi tumetoka hivyo hivyo mpaka sasa hivi ndio tuko tunafunzwa hivyo, tumefunzwa kuruka kuruka mpaka tumezoea kuruka. Kwa hiyo na wao tunawafunza hivyo ili waweze kuzoea, kwa sababu ndio shughuli zao na ndio kazi zao. Kwa hiyo pale ambapo itakuwa kuna mapungufu, ni wanafunzi, tuwachukulie wao ni wanafunzi na bado wapo kwenye mafunzo. Inshallah tuwasikilize wao ili waweze kutupa kile kidogo ambacho wameweza kuandaliwa kuweza kufikisha katika hadhara yetu hii. Mzungumzaji wetu wa kwanza atakuwa ni Abubakar Salim. Yeye atazungumzia mada ya fadhlu qiraati alqurani alkarim, ubora, fadhila za kusoma kitabu kitakatifu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yaani Qur'ani, kwa sababu wengi wetu tumejisahau na swala la kusoma Qur'ani. Mwisho wa siku tumekuwa ni watu wa mitandao kutwa nzima. Kwa hiyo hebu tuone kijana huyu nini atakuja kutufafanulia kuhusiana na ubora wa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar Salim, falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن عليم الحكيم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخواني، أحييكم بالتحية الإسلام، تحية مباركة، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waqaftu amamakum liajli madati fadail Qur'an al-Karim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuzungumzia ubora wa kuisoma Qur'ani na fadhila zipatikanazo katika kuisoma Qur'ani. Kwani watu wengi tumekuwa wavivu katika kuisoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Tena cha kusikitisha zaidi, baadhi yao ni mashekhe na walimu, lakini wamekuwa wavivu kuisoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Mtu kajiwekewa kuisoma Qur'ani kwake yeye ni mwezi wa Ramadhani au akialikwa katika msiba. Kinyume na hapo, aisomi Qur'ani mchana, usiku, vinginevyo anafikisha hata wiki akigusi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hii ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Kama qala Allahu azza wa jalla, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya Yarjuna tijaratan lan tabur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu Mwenyezi na utukufu, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao kwamba wanaisoma Qur'ani, yani kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa aqamu swala, na akasimamisha swala. Sio kwamba una swala asubuhi adhuhuri unaiacha, bali ukadumisha swala tano. Wa anfaqu mimma razaqnahum, na akatoa katika vile ambavyo kwamba tumewaruzuku wao, vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu akatupa tukavitoa, sirran wa alania, tukatoa kwa siri na kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu anasema yarijuna tijaratan lan tabur, wanatarajia biashara ambayo kwamba itooza, na biashara ambayo kwamba itooza mbele ya Allah tabaraka si kitu chengine chochote isipokuwa janna. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira mweradhi Mwenyezi Mungu, annahu qala, hakika yeye amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Abi Huraira anasema nimesikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Amemsikia nini? Yaqul, akisema, man kana yarju liqa Allah, yule ambaye kwamba anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu, bali yukrimu ahla Allah, Mtume anasema basi awakirimu jamaa Mwenyezi Mungu. Maswahaba kusikia hivyo alishangaa, wakastaajabu, wakabidi wamuulize Mtume, ila wakasema kwamba Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, halillahi azza wa jalla ahlu, je, ana Mwenyezi Mungu Mwenyezi na utukufu jamaa?
Wasallam.
Qala naam, akasema Mtume ndiyo. Qila, wakabidi wamuulize tena, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Qal, akasema Mtume, ahlullahi fi dunya, jamaa Mwenyezi Mungu katika dunia, alladhina yaqrauna alqur'ana, ni wale ambao kwamba wanaisoma Qur'an. Ala, yeye na mkitahadhari, man akramahu, yeyote atakayewakirimu wao, faqad akramahu Allahu, hakika atamkirimu yeye Mwenyezi Mungu, wa atahu aljanna, na atampa yeye pepo. Wa man ahanahu, na yeyote atakayewanyongesha wao, faqad ahanahu Allahu, hakika atamnyongesha yeye Mwenyezi Mungu, wa adkhalahu nara, na atamuingiza yeye motoni. Katika hadithi hii tunajifunza vitu muhimu sana katika hii dunia ya sasa na ulimwengu huu. Watu hawataki kuisoma Qur'ani, kinyume na hapo pia hawataki kuwakirimu. Mtu akija rais, waziri au mwenyekiti katika hii kazi za serikali anaheshimiwa zaidi kuliko shekhe au mwanachuoni yoyote. Mtu anaweza akaweka kiti au akapika, japokuwa mwenyewe anakula ugali wa muhogo, lakini katika anakuja rais, alimradi akagope, lakini awapikie ili aje aonekane na yeye yuko katika maisha mazuri. Lakini akija mwanachuoni anasema kwanza atafikiria huyu ni mtokee huyu simtokee. Kinyume na hapo, huu ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Wa Anas ibn Malik, na imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, annahu qala, hakika yeye amesema, dhata yaumi, siku moja, ala uallimkum bi afdali ummati yawm alqiyama, hivi nisabitisheni nyinyi wabora wa umma wangu siku ya Kiyama. Qalu, wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini tujulishe ewe Mtume Mwenyezi Mungu, tujulishe. Qal, akasema Mtume, ahlullahi fi dunya, jamaa mwenyewe katika dunia, alladhina yaqrauna alquran.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, nimeambia nirudie tena ili mpate kuelewa. Qalu, wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini wewe Mtume Mwenyezi Mungu tujulishe, tujulishe? Qal, akasema Mtume, idha kana yaumul qiyama, pindi itakapofika siku ya Kiyama, fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Mwenyezi Mungu Mwenyezi na utukufu, ya Jibrail, ewe Jibril, nadi fil mahshar, tangaza katika uwanja wa hesabu, tangaza katika uwanja wa hesabu ya Jibril.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qal, akasema Jibril kuambia umma, ala, yeye na mkitahadhari, man kana yaqra'u alqur'ana, yule ambaye kwamba alikuwa akisoma Qur'an, bali yakum, na asimame, fayunadi thania, atatangaza mara pili, wa thalitha, na mara tatu, fayaqifuna sufufan baina yaday rahman, watasimama ala kweli wenye kupanga safu mbele ya Allah tabaraka wa taala. La yatakallamu ahadu minhum, hatuzungumza mtu yoyote miongoni mwao, hata yakuma nabiyullahi Daud, mpaka atakaposimama mtume Mwenyezi Mungu Daud alayhi salatu wassalam.
Juu yake rehma na amani. Fayaqulu Llahu, atasema Mwenyezi Mungu, ya ahli, enyi jamaa zangu, ataarifuna man ahsana ilaikum fi dari dunia, hivi mtamjua ni nani ambaye kwamba amewatendeni wema nyinyi katika dunia? Fayaquluna, watasema, naam ya rabbana, ndiyo tutamjua yeye Mola wetu. Fayaquluna, atasema Mwenyezi Mungu, idhhabu ila almashar, nendeni katika uwanja wa Mashar. Faman kana araftumuhu, kila mtakayemjua alikuwa akatendeni wema nyinyi, yadkhulu maakum aljanna, ataingia pamoja na nyinyi peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuhifadhi Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala ni jambo muhimu na ni fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hivi sasa watoto wengi hawataki kuhifadhi Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, bali watu wanahifadhi mambo ambayo kwamba hayana faida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utakuta mtu anahifadhi kikosi kizima cha Simba au Yanga, lakini ukimuuliza nabii watatu ni nani, mtu amjui. Huu ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Vipi itakuwaje wale ambao kwamba wakusoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala? Ikiwa kila mtoto atamtetea mzazi wake na kumwingiza peponi, je, mimi na wewe ambaye kwamba kuisoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, ni nani atakayetutetea isipokuwa sisi wenyewe? Ndugu zangu Waislamu, tuisome Qur'ani na tukithirishe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.